Nambari 43 ambayo tutaishia, kupata hisia muda wote kama pembeni uko na nyoka au atakutokea nyoka, wama ashbaha dhalika. Nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Nambari 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Nambari 39, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile au wewe unaingilia kinyume na maumbile au unafanya mapenzi ya jinsia moja. Nambari 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma yako au hata ulalapo na kuwa na hofu sana juu ya jambo hili. Siku ya leo nataka kuzungumzia dalili za mtu aliyeingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa ni nini kinamsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Namba 1, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo na kubana kifua. Namba 2, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Namba 3, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Namba 4, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Namba 5, kizunguzungu. Namba 6, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa hedhi na kupata damu nyingi au kupata damu chache sana. Namba 7, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Namba 8, kutembea vitu mwilini. Namba 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu ikiwemo hasira sana. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Namba 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu za msingi. Namba 12, maneno machafu kwa mwenza, kwa mume au mke, na punde tu majuto. Nambari 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Nambari 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Nambari 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Nambari 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwako peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka na kwa mume huishiwa nguvu. Nambari 21, kujihisi unaingiliwa na sio ndotoni. Nambari 22, kutopenda ibada na kupenda maasia na machafu na maovu. Nambari 23, hasira, uvivu pamoja na hofu na uoga bila ya sababu.
Nambari 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma yako au hata ulalapo na kuwa na hofu sana juu ya jambo hili. Nambari 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. Nambari 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an au kusikiliza hutuba za Ijumaa, lakini mazungumzo mengine na vitu vya kipuuzi, gazeti, redio havikuletei usingizi. Nambari 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Nambari 28, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambi hata kidogo mbele ya mume wake, akawa albarraqa. Nambari 29, kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, music, magazeti ya udaku, vipindi vya TV visivyo na maana au redio, pamoja na kusikiliza kupita kiasi music. Nambari 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani. Nambari 31, kuota ibada zisizo kuwa na mwelekeo. Nambari 32, kulia, kusema, kucheka na hata kulia usingizini. Nambari 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia na kuhisi kama kichwa chako ni kizito mpaka unashindwa kukibeba na kushindwa lihatihi takbir, kuleta takbira ikakushinda au kushindwa kusoma suratul Fatiha. Nambari 34, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, hali huna uchamungu wa hivyo. Nambari 35, kuota watu watishao. Nambari 36, kuota sana nyumba za ibada hali wewe mwenyewe wala si mtu wa ibada. Nambari 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa, mzimu. Nambari 38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. Nambari 39, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile au wewe unaingilia kinyume na maumbile au unafanya mapenzi ya jinsia moja. Nambari 40, kushtuka mara kwa mara usingizini na kuamka ukiwa unakohoa sana hali ya kupaliwa au na kuhisi kana kwamba unakufa, unakata roho muda huo huo. Lakini nambari 41, kuibiwa pesa ama simu ama vitu vyako fulani hata vifungiwe ndani ya draw. Nambari 50, nambari 42, kujihisi mtamanifu sana mpaka alokuwa mbele yako unatamani kumshika na unashindwa kujizuia juu ya jambo hilo. Nambari 43 ambayo tutaishia kupata hisia muda wote kama pembeni uko na nyoka au atakutokea nyoka wama ashbaha dhalika. Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani wa kijini, si lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu.